Mimi naitwa Bwana Bakari Maonga. Nashukuru sana kwa kweli kwa jitihada za mbunge kwa kutufanyisha kupata kivuko hiki. Kwa kweli kuna wengine hapo walikuja kwenye misiba walivyokosa kivuko ibidi walale hapa, lakini kwa jitihada hizi kwa kweli tunashukuru, na tupelekee salamu kwa mama rais wetu tukufu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba watu wa Mafia tumefurahishwa na kitendo hiki. Hatuna jinsi ya kusema, tunamwombea Mheshimiwa Rais, tunamwombea na mbunge wetu waendelee kusikilizana ili tupate at least tuwe boti zinapishana. Sisi watu wa Mafia tunapata tabu kama hazipishani, maana ukikosa hii tena ni mpaka tena kesho jioni. Sasa hebu niambie hapa katikati ukiwa na matatizo utafanyaje sasa? Kwa naomba sisi kilio hiki kifike ili hizi boti zipishane.
Naitwa Arafa Ahmed Kisera, ni diwani viti maalum wilaya ya Mafia.
Labda siku mbili tatu hizi mlikuwa mnapata shida sana, na sasa hivi serikali imesikia kilio chenu. Nini unachozungumzia na nini ushauri wako ili tatizo hili lisijirudie rudie kila wakati?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru sana kwa serikali yetu kuona kilio chetu. Kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu mtu ili apate usafiri lazima amke saa 10 kwenda kupanga foleni ili apate tiketi. Lakini kwa sasa kupata hiki chombo, na tunavyoomba, kwanza tunaomba serikali ituachie tuwe na vyombo viwili vya uhakika ili usafiri wetu uwe na sisi tunaishi kwa raha katika kisiwa chetu. Kwa sababu kuwa na chombo kimoja ni mtihani mkubwa sana. Mafia sasa hivi imepunguka abiria kama unavyoona, hakuna siku moja inayoondoka na abiria 50, ni 100 na kuendelea. Kwa hiyo kupata chombo kimoja kile cha MV Kilindoni peke yake kinakuwa ni mtihani. Ni lazima tupate chombo kingine ambacho ndio iwe kidogo msaada kwa wananchi wa Mafia.
Hamisi Hassan Msongwe, mzaliwa wa Kilindoni. Bado usafiri unatubana mbavu. Juu meli zipo lakini usafiri bado mdogo, kwa kutokana na hali hii na jua hili na hatujapata kuingia melini, bado unabidi utufanyiwe mpango tuongezewe usafiri.
Labda hapo katika usafiri kikubwa ambacho mnakitaka ni nini hii changamoto ishe kabisa?
Yaani kwamba uende kwa wakati, kwamba kama tutajua saa 9 basi tujue kwamba kuna wengine tunakuja hapa tangu saa 12 asubuhi, lakini mwisho wa siku tunaondoka saa hizi. Je, kama mtu nauli yake alionayo na 20,000 tu ya kutoka Bungu kuisha hapa na kitoka hapa kuja kukata tiketi, maana yake ndio maana kwamba akisema akae muda chini ya masaa 4 anahitaji yale, tutakula nini au tunaishi vipi? Kwa hiyo maana chombo iende kwa muda maalumu.
Naitwa Ashura Abdalla, ni mkazi wa Mafia. Kero kubwa ipo katika chanzo cha usafiri kuja Nyamisati ambao ni Mbagala. Begi mfuko kama huu, yani ukishatia mfuko wa kiroba tu unaambiwa ulipie. Kuna watu ambao wamelipia mpaka 7,000, 8,000. Sasa ndani ya mfuko kuna nguo. Sasa nguo tunalipa 7,000, 8,000. Kwa hiyo ni wenyewe nini makonda wa magari wanasemaje? Ukishakuwa na mfuko laina hii tu unatakiwa ulipe. Kwa hiyo wanamaanisha kwa tusitembee na nguo. Kwa hiyo hili swala ni kero kwa wananchi. Leo kuna akina mama wamelipa hela mabegi yao, hali ya kuwa sio ya kulipa hela. Kwa hiyo tunaomba ili swala kiongozi atuangalie chanzo cha usafiri wa kutoka Dar kuja Nyamisati, ambao ni sehemu tunazopandia gari, tunanyanyasika wa Mafia.